Hiki kifungo cha ndoa ni mkataba ambao mzito sana, mithaqun ghalidh, ni mkataba mzito, walakin akthara nasi la yaalamun, lakini watu wengi hawajui. Kwa hiyo nasaha zangu kwanza katika nafsi yangu na kwa nasihi wewe na wengine, shikamana na mkataba huu mzito, muomba Allah tabaraka wa taala akufanyie wepesi katika hili. Lakini pia tuwe na mazingatio makubwa tu kwenye aya ile ambayo inakaririwa mara kwa mara na mashehe zetu. Allah tabaraka wa taala anaonyesha wazi ukubwa wake, kadhalika na ule utukufu wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah jalla fi ula, katika aya hii ambayo katika masikio yetu singeni, singeni katika mihadhara, singeni katika majukwaa ama manabir, membari, singeni katika misikiti. Allah jalla wa ala anatuambia miongoni mwa ishara zake, miongoni mwa dalili zake, miongoni mwa alama zake yeye kuwepo kwake Allah tabaraka wa taala ni kukuumbieni nyinyi wenza ambao wenza hao nyinyi mkiishi nao mtatulia, pate utulivu. Na hayo ndiyo malengo ya ndoa, pata utulivu baada ya kuwa utulivu haupo. Lakini cha ajabu na masikitiko makubwa, ndani ya ndoa ndio kuna hakuna utulivu. Mtu akishaacha ndio wanaona kuna utulivu. Sawa sawa. Leo kuacha limekuwa jambo la fashion. Leo kujivua kwa wanawake ni jambo la fashion. Wanashindana bwana, wanapambana, wanashawishiana, wanaume wanawashawishi wenzao chanaye. Kwa hiyo yeye amefanya wale wanawake kama vile nyumba za kupanga, anatoka kwenye nyumba hii anaacha anaingia hii, toka hii anaacha anaingia hii. Si sawa sawa. Muogopeni Allah tabaraka wa taala, muogopeni Allah katika hilo, kwa sababu kuna hikma kubwa sana, hikmatun ilahiyatun rabbaniya. Kuna hikma ya kiungu ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka. Miongoni mwa hiyo ni kupata utulivu wewe, moja. Mbili, kuwa ndani yake katika ndoa kuna mapenzi ya ajabu, kuna mawadda makubwa kuliko hub. Na ndio maana akasema waja'ala bainakum mawadda, hakusema waja'ala bainakum hubba. Pamoja hubu ndio linatumika sana kwenye jamii, lakini akasema mawadda, mapenzi ambayo huwezi ukamfanyia yeyote kutokana na namna mnavyoishi. Ndio maana Allah anatulinda sisi na wanawake. Wana uwezo kufanya chochote wewe, kupitia chakula, kupitia kinywaji, kupitia chochote, lakini angalia Allah alivyowafunga. Ukakaa naye miaka 10, miaka 20 na mkaishi, mnamuudhi, mnakerana. Kwa hiyo ndugu yangu muoaji, Allah tabaraka wa taala muombe akufanyie wepesi katika mkataba huu mzito. Lakini kingine hapa, unataka kuunganisha udugu baina ya pande mbili, baina ya familia yako wewe na baina ya familia ya huyo ambaye utakayemuoa. Wote hawa ni ndugu zako, watakuwa biidhnillahi alkarimi almannan almalik alwahhab, watakuwa ni ndugu zako. Kwa hiyo baba yako wewe ndio baba wa mkeo, na baba wa mkeo ndio baba yako wewe, kadhalika na mama yako wewe ndio mama wa mkeo, mama wa mkeo ndio mama yako wewe. Tena ni haramu katika suala la ndoa milele mama mkwe, kwa sababu vijana wengi nao katika matatizo yao ni kuwatusi. Kuna vijana wana matusi makali sana, matusi, wanawatukana wakwe zao, wanawatukana familia, wanatukana ukoo, wapo na pengine anajinasibisha na sunna Muislamu. Sasa ulipoozeshwa ulikuja mnyenyekevu, ulikuja laini, ulikuja dhalili, safi kabisa, lakini mbona sasa baada ya hapo umekuwa ukamatiki? Kadhalika wanawake nao wako namna hiyo, wanapoolewa baada ya muda hutafuta marafiki ambao si sawa sawa, wanaoharibu wake. Wengi katika ndoa, katika wanawake wanaharibiwa na mashoga. Wengi katika mashoga na marafiki ni wabaya, wanazibomoa ndoa kwa makusudi, na watu wengi hawapendi ndoa zikae sawa sawa. Akimwona hivi mume na mke wanatoka waenda zao sokoni, wanasafiri pamoja, ndani hakuna kelele, watoto hakuna magomvi, wanaona shida sana. Litambue hilo. Kwa hiyo angalia marafiki zako, angalia marafiki wa mkeo wanaoingia ndani mwako. Wewe ndio ni msimamizi wa nyumba yako. Na ndoa si ajabu kwetu kwa sababu ni ayatu min ayatillah subhanahu wa ta'ala. Ndoa si ajabu kwetu kwa sababu ni sunnatun min sunanil mursalin. Ndoa si ajabu kwetu kwa sababu ni da'abun da'abu salihin. Ndoa ni ishara ya kuwepo Allah. Ndoa ni sunna katika sunna za manabii, bali ndoa ni katika mwenendo na ada na kawaida za wema na waja wema waliotangulia. Barakallahu fikum, sallallahu ilaikum.